Ni kilomita 45 kutoka manispaa ya Iringa. Nimefika hapa Ilula Isele, nakutana na mfanyabiashara hapa wa dawa au viuatilifu, na ukimwona hapa anakuwa ameshika mbegu mojawapo ya Chinese kutoka SEEDCO, lakini natamani kuzungumza naye jinsi ambavyo huduma zinaendelea hapa. Habari za saizi bro?
Salamu.
Asante, naitwa Mesha Kilongo kutoka SEEDCO na nimeona nije niwatembelea hapa kufahamu jinsi ambavyo watu wanazungumzia kuhusu bidhaa kutoka SEEDCO. Lakini hongera kwamba nimeona bidhaa tofauti tofauti, naona mabango hapa ya mbegu za mahindi, lakini pia nimeona mabango ya mbegu mbalimbali za mboga mboga kama vile karoti na bidhaa nyingine. Kwanza tufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Felix Mwakidunda, lakini jina la biashara FIFA Agrochemicals.
Wow, FIFA Agrochemicals. Na bila shaka mna
Ilula Iringa. Tuko Ilula Isele, lakini kata ya Ilula, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa.
Wow. Asante sana. Nasema yeye anaitwa Frank Mwakidunda, lakini Felix Mwakidunda, lakini kwa jina la biashara ni FIFA Agrovet.
Felix Mwakidunda.
Na hapa ana bidhaa tofauti tofauti. Una bidhaa gani ambazo zinatoka SEEDCO moja kwa moja?
Na mbegu za mboga mboga kama Chinese, na mbegu za hoho ambazo zinatoka kampuni ya SEEDCO ambazo zimekuwa zikipendwa na wateja wetu wakulima, pamoja na mbegu za mahindi ambazo zimekuwa zikiongoza kwa ubora.
Ndio. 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 Kwa mfano eneo hili la Ilula, mbegu gani ya mahindi ambayo watu wanapendelea zaidi kuchukua?
Eneo la Ilula, mbegu ya mahindi kwa kampuni ya SEEDCO wanapendelea mbegu ya tumbili, mbegu ya tembo kama ukanda huu wa Ilula kwenda Image, mvua za kwanza zile wameipanda sana tembo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni mbegu ambayo inapendwa sana na wateja walio wengi, lakini ni mbegu ambayo inastahimili kwenye mvua nyingi. Kama ukanda wa milimani huko ndo inakubali sana.
Sawa. Una kipi cha kuambia watu wa SEEDCO pamoja na wakulima ambao wanakutazama muda huu?
Watu wa SEEDCO wajitahidi sana kutembelea wafanyabiashara wa pembejeo, watutembelee kwa ajili ya kusambaza bidhaa, wawe wanatembelea mara kwa mara, sio mbegu mpaka labda tuzifate kwenye maofisi yao au tuwapigie simu. Tunaomba wao wanatembelea mara kwa mara kuuliza tuna upungufu gani wa bidhaa kwenye maduka yetu.
Sawa.
Kwa hiyo watembelee angalau hata mwezi mara mbili, wawe wanatembelea.
Asante sana.